Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ndiyo anaitwa jenerali huyu mwamba, anaitwa Jenerali Apti Alaudinov. Ni jenerali wa Kirusi, ni jenerali wa Kirusi katika Jamhuri ya Chechnya, Jamhuri ya Urusi ya Chechnya. Huyu mwamba hivi karibuni alipewa cheo cha juu katika Wizara ya Ulinzi ya Urusi, na akasema kwamba Urusi itapigana vita hadi mwaka 2030 na matokeo yake lazima Urusi isambaratishe NATO. Ni mwamba mwingine wa Putini asiyeimbwa sana.
Baadaye sasa mazao sasa ndio haya haya.
Watu watakuwa wanamjua au wamewahi kumsikia.
Kwa kusema ni hela ambazo
Anaitwa Apti Alaudinov.
tena mkabaguana.
Huyu mwamba anatokea katika Jamhuri ya Chechnya. Kule Jamhuri ya Chechnya ndo kuna kamanda mwingine anaitwa Ramzan Kadyrov. Hao ni wanaume wa shoka. Unapoongelea mapambano ya Urusi nchini Ukraini, hauwezi ukaweka mbali watu hawa. Wanaongoza kikosi cha mapambano kutoka Chechnya kinaitwa Ahmat Group, Ahmat Force. Wale watu wanafanya baraa. Wagner ni cha mtoto.
Kuna tofauti fulani ambayo kama
Wagner yule bosi wao alikuwa na maneno mengi, lakini sio hawa jamaa. Hawa jamaa ni vitendo tu. Kila unaposikia Urusi imepata mafanikio, jua kwamba kuna Ahmat Force. Na pale penye Ahmat Force kuna mtu anaitwa Ramzan Kadyrov, tuna mtu anaitwa Apti Alaudinov. Ndio
sasa ndio shida imekuja, ndio amekuwa
anasema kwamba kufikia mwaka 2030 mataifa ya Ulaya yatakuwa yanaiomba ulinzi Urusi. Anaendelea kwa kubainisha kwamba Urusi itashinda katika vita hii, Urusi itashinda operesheni hii maalum ya kijeshi na katika medani zingine zote za vita.
Wenyewe watu wakajua
Anasema kwamba ndiyo, tutalazimika kufanya kazi kwa bidii hadi mwaka 2029 2030. Lakini niwahakikishie kwamba matokeo ya operesheni hii maalum ya kijeshi yatakuwa kwamba NATO itakoma, NATO itaangamia. Lazima tutaiangamiza NATO, lazima tutaipeleka NATO kuzimu. Ndiyo, ipo katika muundo iliyopo leo. Ndiyo, wana majimbo wengi, wana nchi nyingi zinazounda shirika hiyo, lakini na kuhakikisha kwamba nchi zote wanachama wa NATO wanakimbilia Marekani. Hakuna nchi inayojitegemea, kila nchi inaitegemea Marekani,
Tunataka kujenga upya
kwa sababu kila mwanachama wa NATO anaitegemea Marekani. Basi sisi tutaisambaratisha NATO, na tukishaisambaratisha NATO, mataifa yote wanachama wa NATO yatapiga magoti mbele ya Urusi. Yakishapiga magoti yataapa kwa watiifu kwa Urusi, na yakishaapa yataomba kukubaliwa kuingia katika muungano wa Urusi. Ni maneno ya Alaudinov, alisema kwenye kipindi cha TV cha Olga Skabeeva. Alaudinov huyu ni mshirika wa karibu wa Ramzan Kadyrov. Ramzan Kadyrov ni mkuu wa Chechnya, Jamhuri ya Urusi. Sio afisa pekee wa Urusi anayezungumza maneno haya. Unamkumbuka rais wa zamani wa Urusi? Huyu rais wa zamani wa Urusi pia ni mtu namba 2 katika Baraza la Usalama la Urusi. Ametanguliwa tu na Vladimir Putin. Yaani katika Baraza la Usalama la Urusi, Vladimir Putin anashika namba 1, baadaye namba 2 inashikwa na mtu anaitwa Dmitry Medvedev. Kauli zake ni tata sana. Mtakuwa mnamfahamu vizuri Dmitry Medvedev. Mara nyingi anazungumza juu ya kuiangamiza NATO na washirika wake.
Medvedev mara kwa mara anatishia kuiangamiza London, anatishia kuiangamiza Paris, anatishia kuiangamiza Berlin, anatishia kuiangamiza Uholanzi, anatishia kuisambaratisha Washington, New York na kadhalika.
Kwa sababu yeye kiwanja alivyojengwa yeye anajua.
Anatishia kushambulia miji hiyo kwa kutumia makombora yanayobeba vichwa vya nyuklia.
Sasa
Ni Vladimir Putin mara kwa mara anarudia katika hotuba zake.
sasa hawa ndugu zake
Zote ni ndefu. Anasema kwamba lengo lake ni kuharibu utaratibu wa sasa wa utawala wa dunia.
na si aliona watoto wake wana
Kuharibu utaratibu wa utawala wa dunia ambao unategemea zaidi Marekani, ambao unategemea zaidi NATO. Unaambiwa kwamba hiyo imeandikwa hata katika mafundisho ya uhusiano wa kigeni wa Urusi. Inaelezwa wazi kabisa kwamba utawala wa dunia inabidi uondoke kwenye mhimili mmoja uwe na mihimili miwili au mitatu. Yaani dunia inabidi iache kuegemea upande wa magharibi, iwe na sehemu nyingine ya kukimbilia, na sehemu hiyo anasema kwamba itakuwa ni Urusi. Wazo la Urusi la kuunda ulimwengu ni kuunda ulimwengu wa Urusi. Hilo jambo liko wazi. Maafisa wote wa Urusi wako wazi sana juu ya hilo. Wanasema kwamba dunia itakuwa salama mikononi mwa Urusi. Ndio kitu kinachoendelea. Sasa tumeongelea Chechnya. Kiongozi wake anaitwa Ramzan Kadyrov. Hey, huyu mwamba ni mtu mwingine. Kwa wale waliowahi kushuhudia vita ya Chechnya watakuwa wanamjua Kadyrov ni nani. Kwa wale ambao hawajui vita ya Chechnya, hebu jaribu kupekua kwenye simu yako, andika Chechen War, uje uone nini kilitokea kule. Ni maajabu, ni maangamizi, na vikosi hivyo ndio viko nchini Ukraine vikiongozwa na Ramzan Kadyrov, vikiongozwa na Jenerali Apti Alaudinov. Mwamba ni balaa sana huyu. Kafuatilie majimbo yote kule nchini Ukraine, miji yote kule nchini Ukraine ambayo imesagwa sagwa, ambayo pametokea mapambano makali ya kufa mtu ya historia. Utakuta kama Wagner hakupita pale, basi wamepita Ahmat Force. Ahmat Force ambao wanaongozwa na Ahmat
Mama yule alimuona yeye
Group Commander ambaye anaitwa Apti Alaudinov.
tena
Mpango ndo huo.
kidogo,
Hakuna jingine litakaloeleweka zaidi ya kuiangamiza NATO.
lakini sasa anafuatafuata
Na mpango wetu ni kufikia mwaka 2030 NATO itakuwa imeelekea kuzimu.
lakini hao wengine wanaofanya wajanja wajanja
He, mpango wa siri huo wa Putin nchini Chechnya na makamanda wake Ramzan Kadyrov na Alaudinov.
au yani
Tusubiri tuone.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.